Leo tumekuwa na kikao cha machifu mkoa wa Singida. Kwa wale ambao tumefanikiwa kufika, tulikuwa na maazimio kadhaa ambayo tumeyafanya ambayo yanahusiana na mambo ya tamasha tunalotegemea kulifanya mwezi wa 6, lakini kutokana na hali ya hewa pia wananchi wetu tumetoa tamko kwenda na mvua ambazo zinanyesha hivi sasa. Wameshauriwa na serikali na sisi tunasisitiza kwamba waweze kulima mazao ambayo yanastahili kwa hali ya hewa tulionayo. Tunaambiwa mvua za sasa hivi zitakuwa zina mapungufu, basi tulikuwa tunajadili mipango mbalimbali na kuweza kuwaomba wananchi waweze kutumia maelekezo ya wataalamu kulingana na kile ambacho wanaambiwa. Kiujumla machifu wote wamepanga mambo mengi ikiwa ni pamoja na kutengeneza action plan ya ufanyaji wa kazi especially kwa mwaka huu wa 2025, 2025. Machifu wameazimia mambo mengi, lakini mengi yatatokana na kikao hiki. Wameweza kufanya leo kikao tarehe 1 mwezi wa kwanza na ndio umekuwa mwanzo mpya. Kwa hiyo mambo mengine mengi yaliyoongelewa yataongelewa na machifu wetu, lakini kiufupi tunawakaribisha Singida, tunawapenda sana, tunasema Chifu Hangaya mitano tena.
Sisi machifu wa mkoa wa Singida kwa umoja wetu leo tumekutana tarehe 1 katika vikao vyetu cha mwanzo kabisa mwaka huu 2025 katika shughuli zetu za maamuzi na mbalimbali. Lakini vile vile kikao hichi kinampongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa ambayo anaifanya na maendeleo ambayo anaifanya katika Tanzania. Tunaona vitu vingi ambavyo anafanya. Hii sisi tunamuunga mkono na tunamwahidi tena mwaka 2025 tutamuunga mkono na kumpa mitano zaidi. Mungu ambariki. Sisi tunasema asante sana kwa juhudi ambazo anafanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza sisi tunampongeza kwa kukubali kuwa kiongozi wetu katika machifu nchini Tanzania. Vile vile juhudi nyingi ambazo anaifanya kwa kuleta maendeleo makubwa katika nchi hii. Tazama sasa hivi hata watu wa mataifa ya nje wanampongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Ukiangalia sasa hivi tuna treni ya umeme SGR ya mwendo kasi. Hii yote inasababisha itatia chachu na kukuza uchumi katika nchi ya Tanzania. Angalia kuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linafua umeme ambao utakuwa utatosheleza na hata nje ya nchi hii. Sisi tunapata sifa nyingi sana. Hapo inakuwaje mtu hutaki kumpongeza rais kwa sababu kwa sababu zipi? Lazima tumpongeze rais kwa juhudi kubwa anayofanya. Sasa angalia katika hospitali tuna vifaa vyote. Angalia barabara sasa hivi mahali popote panapitika. Kwa hizi juhudi zote anazofanya. Angalia mashule sasa hivi wanafunzi wanasoma, hata vioni wanapata mikopo kwa ajili ya kuendeleza. Hata wanafunzi ambao wako katika ngazi za chini sana sasa hivi wana uhakika wa elimu na wana uhakika wa maendeleo ya maisha yao ya mbele ya baadaye. Kwa hiyo tunampongeza sana rais kwa hili. Sisi tunamuunga mkono. Pia tunawashauri watu wengine katika mikoa mingine, hata ni watu wa nchi za nje wanampongeza Samia Suluhu Hassan. Kwa nini sisi tusimpongeze? Kwa mambo makubwa anayofanya. Watu wanatuonea wivu. Wanasema sisi tumebarikiwa kupata rais, tumepata rais ambaye ndio hii ni kama zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana naye na tunamuunga mkono kwa Samia mitano tena. Samia mitano tena. Samia Samia Sisi machifu wa mkoa wa Singida na machifu wa ujumla na umoja wa machifu Tanzania tunampongeza na tunasema Samia
Mitano tena. Mitano tena. Mitano tena.